Simulizi za Mwanaupwa.
Mpenzi msikilizaji, katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu iitwayo Zawadi ya Arusi, tuliishia pale ambapo Binongwa alikuwa akitoka kwa Mzee Ngwenda ambako alipewa zawadi ya mbuzi mnono wa maziwa, na alipofika nyumbani kwake akashuhudia nyumba yake ikiteketea kwa moto. Je, ni nani aliyeteketeza nyumba ya shangazie huyo wa Maika? Sasa tuendelee na sehemu hii ya 8 ya simulizi hii. Binongwa aliendelea kulia kwa huzuni iliyochanganyika na hasira na alitamani ardhi ipasuke ili aingie humu ndani apunguze fadhaa iliyomtawala. Alikumbuka vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya nyumba yake na zaidi aliukumbuka mtungi aliopewa na mama yake kabla mama huyo hajaaga dunia. Ule mtungi ulikuwa na vito vya dhahabu ambavyo mama yake alimtunza siku alipoolewa na kijana mmoja wakati huo. Binongwa alikuwa radhi kupoteza vitu vyote, lakini sio mtungi huo. Sasa kilio chote hapo nje hakikuwa nguo, tandiko, bakuli wala sufuria, bali mtungi huo. Wakati akiendelea kulia kwa huzuni, alishikwa begani. Alinyamaza kidogo, akageuka na kumtazama aliyekuwa amemshika bega. Alikuwa Njoti, kijana mmoja mwindaji ambaye alikuwa akimsaidia Binongwa katika kazi mbalimbali pale mama huyo alipokuwa akihitaji msaada. Njoti alikuwa kijana mwerevu na mchapakazi na alikuwa na nyumba aliyopewa na wazazi wake mara tu alipouacha utoto na kuufikia ujana. Binongwa alimtazama Njoti na kuendelea kulia, lakini Njoti akamnyamazisha na kumweleza kuwa wamejitahidi kuokoa vitu vingi ndani ya nyumba hiyo, lakini vingine vimeteketea. Binongwa alitaka kufahamu vilivyookolewa na vilivyoungua, lakini Njoti alijibu kuwa ni vigumu kufahamu kwa wakati huo. Njoti alimchukua Binongwa na kwenda naye mpaka nyumbani kwake kwa ajili ya kujistiri usiku huo mpaka kupambazuke, na wakiwa njiani kuelekea huko, mtu mmoja aliwafuata na kuambia kuwa Mzee Ngwenda ndiye aliyetuma watu waichome nyumba yake. Binongwa alighadhibishwa mno na taarifa hizo na kushangaa kama Ngwenda alikuwa na azma hiyo, iweje amtunuku mbuzi wake? Hilo lilimsononesha kupita kiasi, lakini Njoti alimtuliza. Naam, safari ile iliendelea mpaka nyumbani kwa Njoti na Binongwa akapewa chakula kisha akapewa chumba cha kulala. Kesho yake kijiji kile kilizizima mno kwa sherehe ya Mama Maika kupokea mahari ya binti yake, na watu walikunywa na kula, pia ngoma zilipigwa kuhanikiza sherehe hiyo. Hata hivyo, sherehe hiyo haikuhudhuriwa na Binongwa ambaye wakati huo alikuwa akiugulia pakanga la ajali ya moto kwenye iliyokuwa nyumba yake. Midundo ya ngoma iliporindima, Binongwa aliumia mno moyoni mwake na alitamani akatibue sherehe hiyo, lakini Njoti ambaye alikuwa akimsaidia kukarabati nyumba yake akisaidiwa na mdogo wake aliyeitwa Chaku alimsihi Binongwa atulie na yote yatakwisha na maisha yataendelea kama kawaida. Hata hivyo, Binongwa alisisitiza kuwa hataki kushuhudia mtoto wa Ngwenda akimuoa Maika. Alisema ni bora aolewe na mtu mwingine, tena si lazima awe na mali, kuliko kuolewa na mtu huyo aliyekuwa akipeleka mahari huko. Alimwambia Njoti kuwa asingeweza kushiriki katika harusi hiyo haramu isiyokuwa na ridhaa ya baba wa muolewaji ambaye ni yeye. Njoti alishangaa na kuuliza kwa nini Binongwa hataki Maika aolewe na mtoto wa Mzee Ngwenda, naye akajibu kuwa hana sababu, hataki tu. Njoti alishangazwa na hilo, lakini aliuheshimu msimamo wa mama huyo. Kitu kilichomnyima raha zaidi Binongwa ni kuona kuwa alipoteza mali zake ajalini, hasa mtungi wake wa urithi, na alijilaumu mno kwa kwenda nyumbani kwa Mzee Ngwenda na kulalamika kuhusu kuuawa kwa mbwa wake Chonjo. Alitamani bora angebaki nyumbani kwake na hayo mengine yasingemkuta. Lakini kibaya zaidi, alishangaa kwa nini Ngwenda aliamua kumfanyia unyama ule, pamoja na kwamba kule aliondoka akiwa wamefikia muafaka na hata akatunukiwa. Alimfahamu Ngwenda na tabia zake na akakumbuka hata aliposifia mabadiliko ya tabia yake. Akajiuliza, kafikwa na nini tena kiasi cha kuamua kumdhalilisha kiasi kile? Binongwa alikuwa anajua Mzee Ngwenda aliamua kushuka ili Binongwa awe radhi na ndoa ya mtoto wake, si vinginevyo. Lakini aliamini kama ndoa hiyo ingefungwa, uhasama uliodumu baina yao kwa miaka mingi ungefikia hitamu. Kipi hasa kilimfanya Ngwenda kuichoma moto nyumba yake? Hakupata majibu. Saa 8 mchana Mzee Chambilecho, Mzee Ngwenda na ujumbe wao walifika na kukamilisha utoaji mahari kwa ajili ya kumuoa Maika na ukapokelewa na kaka wa Mama Maika pamoja na ndugu wengine wa upande wa Mama Maika. Mzee Ngwenda alishangaa kwa nini Binongwa hakuwepo mahali pale, lakini busara ilimuongoza kunyamaza, maana kila mji una taratibu zake. Hakuelewa nini kilichotokea, lakini alipomuuliza mmoja wa vijana wake alijibu kuwa Binongwa alikuwa kwenye msiba wa kuchomewa moto nyumba yake, na kibaya zaidi kila mtu katika kijiji hicho anajua kuwa Mzee Ngwenda ndiye aliyewatuma watu wachome moto nyumba hiyo. Alitabasamu kisha akacheka na kuongea kwa sauti iliyotoka kwa kusisitiza, "Ndiyo, ugomvi huu ni mkubwa sana na hutakiwi kuisha kitoto kitoto bila kafara mwanadamu." Mzee Chambilecho aligeuka na kumuuliza kama amesikia vizuri alichosema Mzee Ngwenda, naye Mzee Ngwenda akajibu kuwa wakati mji unapokuwa umechafuka inabidi watu wauchafue kwanza kabla ya kuusafisha, na akamnong'oneza Mzee Chambilecho kuwa ili kutuliza hali ya hewa na kurejesha amani mahala pake lazima auawe mtu. Mzee Chambilecho alimuuliza Mzee Ngwenda kama ni kweli yeye ndiye aliyechoma nyumba ya Binongwa, naye akatikisa kichwa.
kwa ishara ya kukubali. Akawataka wasimuulize maswali zaidi, kisha akaomba apatiwe maini ya mbuzi ili atafune, na sherehe ikazidi kuchangamka. Kule nyumbani kwa Binongwa waliendelea na ujenzi wa nyumba kwa kasi, kwani licha ya Njoti na mdogo wake walifika majirani kadhaa na kuwasaidia, na ilipofika majira ya saa 10:30 walifikia katika hatua nzuri. Waliamua kujenga nyumba ya matete, wakati kesho yake wangeanza kujenga nyumba ya tofali za kuchoma ambazo zilitolewa na mdogo wake wa Njoti. Ilipofika saa 12:30 jioni, nyumba ya muda Binongwa ilikamilika. Hata hivyo, Binongwa aliendelea kusikitikia mtungi wake, lakini Njoti alimkumbusha kuwa mtungi si bora kuliko uhai wake. Akamtaka asahau, na kama kuna mtu aliiba hivyo vitu vilivyokuwemo ndani vitapatikana tu. Kiasi Binongwa alitulia, na baada ya hapo walikula chakula cha jioni na wakaondoka, wakamwacha Binongwa mahali hapo. Ilikuwa ni majira ya saa 6 za usiku. Binongwa alisikia sauti ikimwita, na aliposikiliza vizuri aligundua ni sauti ya Njoti. Binongwa alifungua mlango na Njoti akaingia ndani. Njoti alimjulisha Binongwa kuwa amesikia kuwa usiku huo kuna watu watakwenda kumdhuru Binongwa, hivyo aliomba abaki hapo mpaka watu hao watakapoondoka ndipo atarejea nyumbani kwake. Binongwa aliogopa mno na akatamani kukimbia, lakini Njoti akamtuliza. Na kweli muda mfupi uliofuata nyayo za watu zilisikika, kisha sauti ya Mzee Ngwenda ikasikika ikimwita Binongwa. Kule ndani Njoti alimtaka Binongwa aingie uvunguni, naye akaitikia wito. Binongwa akatii. Mzee Ngwenda akiwa na vijana wanne walikuwa wamesimama kwa shauku wakimsubiri Binongwa, lakini ghafla wakamwona Njoti akitoka ndani ya nyumba hiyo. Mkononi akiwa na panga lenye makali pande zote, aliwasalimia na kumwamkia Mzee Ngwenda kwa heshima, kisha akawajulisha kuwa Binongwa hakuwepo bali alikwenda katika kijiji cha jirani kilichojulikana kama Mchena kwa watu wa familia yake, naye Njoti alitakiwa abaki hapo mpaka harusi ya Maika itakapofanyika ndipo Binongwa atakaporejea. Mzee Ngwenda aliwatazama wale vijana na kuwataka wasogee nyuma, nao wakatii, kisha akamsogelea Njoti na kumnong'oneza kwa muda wa dakika kama 3 hivi, kisha akampigapiga begani na kuwafuata wale vijana, wakaondoka. Je, Mzee Ngwenda amemwambia nini Njoti? Na je, ipi hatima ya Binongwa dhidi ya matukio yanayomwandama? Ungana nami katika sehemu ya 9 simulizi hii, Zawadi ya Arusi. Ni mimi msimulizi wako Mwanaupwa, asante sana.